بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu ya asiratu nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin fi sirati sayyidil mursalin cha Sheikh Muhammad Afifi Al-Bajuri, ghafara Allahu lahu wa rahimah. Sariyatu Abi Amir al-Ash'ari radiyallahu anhu, kikosi cha Abu Amir al-Ash'ari radiyallahu anhu, ambaye alikuwa ni ami yake Abu Musa, sahabiyun jalil, Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. يقول: فأرسل عليه الصلاة والسلام لهذه الفرقة أبا عامر الأشعرية في جماعة. فأرسل عليه الصلاة والسلام لهذه الفرقة، akakituma au akakipeleka Mtume alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kikundi hiki kilichoko Autas, sehemu ya Autas kuna kikundi cha watu kilichokuwa kiko katika sehemu ya Autas. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapeleka jeshi au kikosi cha jeshi kuwapelekea watu hao ambacho kiliongozwa na Abu Amir al-Ash'ari. فأرسل عليه الصلاة والسلام لهذه الفرقة أبا عامر الأشعرية. Mtume alayhi salatu wassalam alimtuma kwa ajili ya kikundi hiki kilichoko huko Autas Abu Amir al-Ash'ari fi jama'atin, pamoja na kundi la watu, minhum Abu Musa al-Ash'ari, miongoni mwao yuko Abu Musa al-Ash'ari. Fasara ilaihim wabaddadahum, akawaendea wao na akawatawanya au akawatapanya. Wabaddadahum, akawatapanya, yani akawatawanya, kwenda kwao akalitawanya kundi lao. Wadhafara bima baqiya ma'ahum min alghanaim, na akazipata zilizobakia kwao au pamoja na wao katika ngawira, akazipata ngawira zilizobakia pamoja nao. Walikuwa na mali bado wanazo. Sasa hawa Waislamu walipokwenda wakazipata ngawira zile. Wadhafira bima baqiya ma'ahum min alghanaim, na akazipata zilizobakia pamoja na wao katika ngawira. Waqad istushhida Abu Amir radhiyallahu anhu fi hadhihi alghazwa, na alikufa shahidi Abu Amir. Abu Amir alikufa shahidi katika vita hivi, aliuawa Abu Amir radhiyallahu anhu. Wa khallafa ala alghuzat, akamfanya khalifa kwa wapiganaji ibn akhihi Aba Musa radhiyallahu anhu, akamfanya khalifa Abu Musa al-Ash'ari ambaye ni mtoto wa ndugu yake. Wa khallafa ala alghuzat, na akamfanya khalifa juu ya wapiganaji ibn akhihi, mtoto wa ndugu yake Aba Musa ambaye ni Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Faraja'a dhafiran, akarudi Abu Musa hali yakuni mwenye kushinda, mansuran, hali yakuni mwenye kunusuriwa. Faraja'a dhafiran mansura, akarejea hali yakuni mwenye kushinda na hali yakuni mwenye kunusuriwa, akapata ushindi katika sehemu hii ya Autas. Hapa pana maelezo machache tu kwa mistari hiyo minne au mitatu kuhusiana na Autas, kwa sababu maelezo mengi yalishaelezwa kwenye sehemu iliyopita. Kama tulivyoona hapo sehemu ya mwisho, anasema amma almushrikuna fatafarraqu thalatha firaq, firqatun lahiqat bit-Taif wa firqatun lahiqat binakhla wa firqatun askarat bi Autas, na kikundi kingine kilipiga kambi katika sehemu ya Autas.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapeleka kuwapelekea kikundi hiki, akampeleka Abu Amir al-Ash'ari akiwa pamoja na kundi la masahaba, miongoni mwao alikuwepo Abu Musa al-Ash'ari. Tayib, ghazwatu Taif, vita vya Taif. Baada ya Hunain na Autas kuna vita vya Taif. Taif ni mji katika miji iliyokuwa karibu na Makka, lakini mji uko milimani. Hali ya hewa yake inafanana kidogo na miji ya Afrika kwa sababu ya milima iliyoko huko na chemchemi za maji. Ghazwatu Taif. Wasara alayhi salatu wassalam biman ma'ahu ila Taif. Alikwenda Mtume alayhi salatu wassalam walio pamoja naye kwenda Taif, liyujhiz ala baqiyati hayati Thaqif, kwa ajili ya kuwamaliza waliobaki hai katika kabila la Thaqif, kwa ajili ya kuwamaliza waliobaki hai katika kabila la Thaqif. Wasara alayhi salatu wassalam, na alikwenda Mtume alayhi salatu wassalam biman ma'ahu, na walio pamoja na yeye, ila Taif, kwenda Taif, liyujhiza, kwa ajili ya kuwamaliza, ala baqiyati hayati Thaqif, waliobakia hai katika kabila la Thaqif. Watu wa kabila la Thaqif wanaishi Taif. Waman tajammaa mahum min Hawazin, na wale waliokusanyika pamoja na wao miongoni mwa watu wa kabila la Hawazin. Kwa hiyo akawakusudia watu wa Thaqif, yani kabila la Thaqif, na wale walioungana pamoja na wao katika kabila la Hawazin, watu wa kabila la Hawazin. Waja'ala ala muqaddimatihi Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, na akamfanya kwenye sehemu ya mbele ya jeshi, akamweka sehemu ya mbele ya jeshi, akamweka Khalid ibn al-Walid katika sehemu ya mbele ya jeshi. Akamwambia Khalid, tangulia na kikosi chako kitakuwa cha mbele. Wamarra alayhi salatu wassalam bihisnin limalik ibn Auf an-Nasri, na Mtume alayhi salatu wassalam akaipitia ngome. Hisni manake ni ngome na wingi wake ni husun. Kwa hiyo akaipitia ngome ya Malik ibn Auf an-Nasri, fa amara bihadmihi, akaamrisha kuvunjwa kwake, sema hii ngome ivunjeni. Wamarra bibustanin lirajulin min Thaqif, na waliipitia bustani ya mtu mmoja katika kabila la Thaqif. Qad tamannaa fihi, amejihami katika bustani hiyo. Qad tamannaa fihi, amejihami katika bustani hiyo. Alipita kwenye shamba, kwenye bustani. Kusema bustani ni shamba kama la mitende na mizabibu na vinginevyo. Kwa hiyo mwenyewe kuna ndani ya bustani yake amejihami humo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapitia bustani hiyo ya mtu mmoja wa kabila la Thaqif ambaye amejihami humo. Fa arsala ilayhi, akapeleka ujumbe kwake, anikhruj, kwamba toka, toka wewe mwenye bustani hii, wa illa harraqna alayka bustanak, na usipotoka tutaitia moto bustani yako. Fa arsala ilayhi an ikhruj, akapeleka ujumbe kwake kwamba toka, wa illa, na usipotoka, harraqna alayka bustanak, tutaitia moto bustani yako. Famtana arrajulu, akakataa yule mtu, akajizuia, hakutaka kutoka pale. Faamara alayhi salatu wassalam biharqihi, Mtume alayhi salatu wassalam akaamrisha kuchomwa hiyo bustani, kutiwa moto. Walamma wasala almuslimuna ila Taif, yote haya ni kwa sababu ya uadui mkubwa waliofanya watu hawa dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa ndio mwanzo pia waliompiga mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakamjeruhi, kumwaga damu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walamma wasala almuslimuna ila Taif, wakati walipofika Waislamu huko Taif, wajadu al-a'daa qad tahassanu bihi, waliwakuta maadui wamejiwekea ngome katika mji wa Taif, wameweka ngome. Tahassanu bihi, wameweka ngome. Waadkhalu ma'ahum quta sanatihim, na wakaingiza pamoja na wao chakula cha mwaka wao, mwaka mzima.
Wamekusanya chakula cha mwaka wakakiingiza ndani, wakaweka katika maghala yao, wakaweka ngome yao, wakafunga milango na mageti ya ngome ile, wakawa wako humu ndani, kwa maana wamekimbia wakajihami ndani ya ngome yao. Waadkhalu, na wakaingiza maahum, pamoja na wao, quta sanatihim, chakula cha mwaka wao. Faaskara almuslimuna qariba alhisni, wakapiga kambi Waislamu karibu na ile ngome, ikawa kambi ya Waislamu iko pale karibu. Faramahum almushrikuna binnabli ramyan shadida, washirikina wakawapiga wao kwa mishale, kuwapiga sana, ikawa wako ndani kuna wanarusha mishale mingi sana. Hatta usiba minhum kathirun bijirahati, mpaka wakajeruhiwa katika hao Waislamu wengi kwa majeraha mengi. Kuna Waislamu wengi walipatwa na majeraha kwa sababu ya mishale walikuwa wanaipiga wale maadui. Minhum, miongoni mwa hao katika hao waliojeruhiwa, Abdullah ibn Abi Bakr, ni Abdullah mtoto wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhuma, pia alijeruhiwa. Waqad tawalahu jurhuhu, na lilimsumbua yeye jeraha lake, hatta amatahu fi khilafati abihi, mpaka likamuua katika ukhalifa wa baba yake. Katika wakati wa ukhalifa wa baba yake akafariki Abdullah. Pata jeraha ikawa linamsumbua jeraha lile mpaka likamuua, fi khilafati abihi, katika wakati wa ukhalifa wa baba yake. Wa minhum, na miongoni mwa hao waliojeruhiwa, Abu Sufyan ibn Harb, ni Abu Sufyan bin Harb radhiyallahu anhu. Qufiat ainuhu, lilitobolewa jicho lake, jicho lake moja lilitobolewa. Waqad mata biljirahati 12 rajulan min almuslimin, na walikufa kwa sababu ya majeraha watu 12 katika Uislamu. Kuna watu 12 walikufa katika Uislamu kwa sababu ya majeraha yaliyowapata. Naam, walamma raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna al-adu mutamakkinu min ramihim, wakati mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alipoona kwamba maadui wamemakinika au ni wenye kumakinika, min ramihim, kutokana na kutupa kwao vyembe au kutupa kwao mishale, irtafaa ila mahali masjidi Taif, alipanda kwenye mahali pa msikiti wa Taif alana, msikiti wa Taif ambao uko sasa. Masjid Ibn Abbas iko njiani kabisa pale mahali alipozikwa sahaba Abdullah ibn Abbas. Sasa hivi ni mtaani kabisa, barabarani na jirani pale msikiti hapo. Irtafa ila mahali masjid Taif al'an, alipanda sehemu ya juu, na kweli kwenye sehemu kwenye kijimlima hivi, alipanda kwenye sehemu ya juu ya msikiti wa Taif hivi sasa. Wadaraba li Ummi Salama wa Zainab qubbatayn hunak, na akamjengea Ummu Salama na Zainab mahema mawili, akajengea mahema mawili hapo, wake zake alikuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salama na Zainab. Wastamarra alhisaru 18 yawma, na kuliendelea kuwazingira kwa siku 18. Waliwazingira pale Waislamu kwa siku 18. Kana fiha, alikuwa katika siku hizo 18, yunadi Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, ananadi Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu bilbiraz, kupambana, kwamba atoke mtu tupambane. Falam yujibu ahad, hakumjibu yeye mtu yoyote, watu wote wamekaa kimya, tokeni tuje tupambane, tufanye mubaraza, wako kimya, wanaogopa. Wanadahu Abdu Yalil adhimu Thaqif, akamuita yeye Abdu Yalil ambaye ni mkubwa wa kabila la Thaqif, la yanzilu ilaika minna ahadun, hata shuka kwa ajili yako katika sisi mtu yoyote, hakuna atakayetoka, nyinyi endeleeni tu kukaa. Walakin nuqimu fi hisnina, lakini sisi tutakaa katika ngome yetu. Fa inna fihi min at-ta'ami ma yakfina sinin, hakika kuna ndani yake katika chakula kinachotutosha sisi kwa miaka mingi. Nyinyi kaeni hapo, sisi tuko ndani humu, chakula chetu tuko nacho kinatutosha. Fa in aqamta hatta yafna hadha at-ta'am, ukikaa hapo mpaka kikamalizika chakula hiki, kharajna ilaika biasyafina jamia, tutatoka kwa ajili yako na panga zetu sote, hatta namuta an akhirina, mpaka tufe wa mwisho wetu, mpaka tufe sote hadi wa mwisho wetu.
Hatta namuta, mpaka tufe, an akhirina, mpaka wa mwisho wetu, tutabakia. Yani kwa maana chakula kiwe kimekwisha, sasa utatuona tumetoka na mapanga yetu. Fa amara alayhi salatu wassalam bi an yunsab alayhim alminjaniq, akaamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallama kusimamishwa dhidi yao minjaniq, tero, isimamishwe tero, nao ni kitu maalum ambacho kwa kitumika kama sehemu ya kupigia mizinga hivi, lakini inakuwa kama mtego hivi, kutengenezwa kwa miti na kadha, panawekwa mawe makubwa makubwa, alafu unafyatuliwa yanaruka mawe yale kama ilivyokuwa mizinga. Fanusib, ikasimamishwa ile tero. Hapa sema qala Zailai ذكره الترمذي في الاستئذان معضلة ولم يصل سنده به. انظر نصب الراية. ودخل جمع من الأصحاب تحت دبابتين، na liliingia kundi katika masahaba chini ya vifaru viwili, liyanqubu alhisna, ili wakaitoboe ngome. Faarsalat alaihim thaqif sikaka alhadid muhammatin binnar, wakawapelekea dhidi yao watu wa kabila la Thaqif vipande vya chuma vilivyotiwa moto, vilivyokolezwa kwa moto, muhammad bin nari, vyenye kukolezwa kwa moto, sikaka alhadid, vipande vya chuma, muhammad bin nari, vilivyokolezwa kwa moto, hata arjauhum, mpaka wakawarejesha nyuma, au ili wawarejeshe nyuma. Faamara alayhi salatu wassalam an tuqta a'nabuhum wa nakhiluhum, akamrisha Mtume alayhi salatu wassalam ikatwe mitende yao, mizabibu yao na mitende yao. Faqata'a almuslimuna fiha qat'an dhari'a, Waislamu wakaikata hiyo mitende, kuikata sana, ambayo ikateni, wakaikata. Fanadahu ahlul hisn, wakawaita watu wa ngome wale ambao wamejihami katika ile ngome, wakawaita Waislamu, an da'aha lillahi walirrahim, iache kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya udugu. Sisi ndugu, mbona tumalizia mitende yetu na mizabibu yetu? Iache, usikate, muogope Mungu. Ndio kama hivyo tunakusema hivyo, na sisi ni ndugu. Kwa hiyo da'aha lillahi walirrahim, iache kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya udugu. Faqala ad'uha lillahi walirrahim, nitaiacha kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya udugu. Akaiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma amara man yunadi bi anna kulla man taraka alhisna, kisha akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu atakayenadi, akamwamrisha atakayenadi kwamba kila atakayeacha ngome, wanazala, na akashuka akatoka kwenye ngome, fa huwa amin, basi huyo ni mwenye kupata amani. Fa kharaja ilayhi bid'atu ashara rajula, wakamtokea yeye zaidi ya watu 10, kwa sababu bid'a kwa maana zaidi, kuanzia 3 mpaka 9, wakamtokea yeye zaidi ya watu 10. Walamma raa alayhi salatu wassalam anna tamannu'a Thaqif shadidun, wakati Mtume alayhi salatu wassalam alipoona kujihami kwa watu wa kabila la Thaqif ni kukubwa, wamejihami sana, wa anna alfatha lam yu'dhan fihi, na kwamba kufunguliwa Taif hakujaruhusiwa bado. Istashara Naufal ibn Muawiya ad-Daili, alimtaka ushauri Naufal bin Muawiya ad-Daili fi dhahabi au al-muqam, kuondoka au kukaa, au kufanya ukazi, kuondoka au kukaa, vipi tuondoke au tukae? Faqala ya Rasulullah, akasema Naufal, ewe mtume wa Allah, thalabun fi juhrin, hao ni vicheche wako ndani ya mashimo. In aqamta akhadta, ukibaki ukikaa ukifanya ukazi utamkamata, yani ukiendelea kukaa utamkamata. Wa in taraktahu lam yadhurrak, na ukimwacha hata kudhuru. Faamara alayhi salatu wassalam birrahil, Mtume alayhi salatu wassalam akaamrisha kuondoka. Wa talaba minhu ba'd as-sahaba an yad'u ala Thaqif, na walimtaka yeye baadhi ya masahaba awaapize watu wa kabila la Thaqif, yani awaombee laana, awaombee maangamivu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya masahaba wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, waombee hawa ya Rasulullah, Allah waangamize. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma hdi thaqifan wa ati bihim muslimin, ewe Allah waongoze watu wa kabila la Thaqif na walete hali ya kuwa ni Waislamu. Angeweza kuwaapiza tu, ya Rabbi waangamize, wakaangamizwa, lakini sio lengo la kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa hiyo badala ya kuwaapiza Allah walani, Allah waangamize, akasema ya Rabbi waongoze, Allahumma hdi thaqifan, ewe Allah waongoze watu wa kabila la Thaqif, wati bihim muslimin, na walete hali ya kuwa ni Waislamu. Na kweli waliongozwa na wakawa ni Waislamu, wakaunufaisha sana Uislamu kwa kiasi kikubwa sana. Lakini habari ile ya Naufal bin Muawiya hapo chini ameeleza kwamba ni dhaifu jiddan, rawahu al-Waqidi wa huwa muttahamun bil-kadhib, kama alivyoeleza Sheikh al-Albani rahimahullah.